Mkuu wa wilaya ya Ulanga NGOLLO MALENYA amesema kwa sasa hakuna haja ya Watanzania kuwapeleka watoto wao kusoma nje ya nchi kutokana na majengo mazuri, akisema serikali ya awamu ya sita imejitahidi kuboresha mazingira ya shule. Kiongozi huyo ameeleza hayo katika uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilosa ambao yeye alikuwa ni msimamizi.
Tunajua sisi tulikuwa wasimamizi wakuu kwenye mradi wa kwanza ule wa madarasa. Hakuna mwananchi yoyote aliyechangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, na sasa tena ametuma fedha za kutosha tuendelee kusimamia ujenzi wa madarasa ambayo ni darasa la kisasa lenye vifaa vyote kama shule za international. Kwa hiyo sioni haja ya nyinyi kupeleka watoto international kwa sababu ya majengo mazuri. Hata Samia ameliwezesha hilo kwa watoto wetu.
Katika uchaguzi huo, AMEIR MBARAKA ametetea nafasi yake kwa kupata kura 1212 huku akiwaacha mbali wapinzani wake MARKO KOLOKOTI aliyepata kura 341 na DECIDELIA LIKWENDA aliyepata kura 8.
Unajua, migogoro ya wafugaji ni kwanza tudhibiti, tujue ng'ombe ngapi ziko katika wilaya ya Kilosa, kwa sababu katika ukame ng'ombe nyingi sio za Kilosa, zinatoka sehemu wilaya zingine mbalimbali kama Mvomero, Ifakara, wapi, kwa sababu Kilosa mabonde yake kwenye kiangazi ni mazuri. Kwa hiyo sio ng'ombe za wafugaji wa Kilosa, ni wageni. Kwa hiyo hizi tags wanaita, sielewi kwa Kiswahili inaitwa nini, itatusaidia sana kutambua hizi ng'ombe za wapi na hizi za wapi. Kwa hiyo chama na serikali tutashirikiana pamoja kwa hakiki mifugo.
Viongozi wengine wa chama na serikali waliohudhuria uchaguzi huo ni pamoja na mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kilosa Jamila Mionga.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza wazi kabisa kufanya mambo yafuatayo katika kukabiliana na migogoro ya wakulima na wafanyakazi: kuanza kujenga miundombinu kwa ajili ya wafugaji, kuwajengea majosho na kuwapelekea maji mahali walipo, lakini kuanza sasa kulima mashamba ya malisho. Na mimi naamini kabisa kuanzia sasa kwenda mpaka 2025 hapa Kilosa, kata ya Parakuyo na eneo la Mkata, eneo mengine tutaanza sasa majaribio ya mashamba ya malisho ili kuwasaidia wafugaji kuto kuzunguka huko na huko kutafuta malisho.
Sasa tunaenda kukaa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kuangalia hizi kero za wananchi tutazitatua vipi.
Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Praxeda Mtani.